Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kile kitu ambacho kilikuwa kinafichwa kwa muda mrefu sana kuhusiana na penzi ambalo watu wengi walisema lipo kati ya MASHALOVE pamoja na MOZE IYOBO, kweli bwana leo kimeweza kupatikana rasmi. Binafsi mimi nilikuwa siamini kama hawa watu kweli ni wapenzi, lakini kwa hizi video ambazo zimeweza kupostiwa, basi moja kwa moja naamini sasa kwamba kweli hawa watu jamani ni wapenzi. Hawa watu hapo katika mahusiano ya kimapenzi, na kiukweli imekuwa ni gumzo kubwa, kila mmoja amezungumza lake baada ya hizi video kuwa zimepostiwa, MASHALOVE pamoja na MOZE IYOBO kuonekana akiwa hapa, naona wako barabarani hapa wanakumbatiana. Unaona bwana wanakumbatiana hapa na nini, alafu kuna mtu alikuwa anachukua kamera kwa wiziwizi na nini. MOZE IYOBO ameamua kuzama kimapenzi kwa MASHALOVE. Masha manyonyo, Masha matiti. Mambo ni mengi kweli kweli mjini hapa, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mengi sana, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. Lakini MOZE IYOBO na MASHALOVE ni wapenzi. So kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Ndugu zangu kwenye mahaba. Mi nayapenda jamani haya mambo. Damu kubwa. Mtu na dada yake jamani. Ndugu zangu kwenye mahaba. Mi nayapenda jamani haya mambo. Damu kubwa. Mtu na dada yake jamani.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona jinsi ambavyo mapenzi yalivyotaradadi. Yakaja akasema nguo za MASHALOVE ziliondoka na mwezi mtukufu. Nguo za MASHALOVE ziliondoka na mwezi mtukufu. Yakaja akasema kwamba sema huyu alofungulia mnyororo kaja spidi kama zote. Yakaja akasema kwamba anasema hii ndiyo hasara ya udomozege, unakula kinachojitokeza. Eti ndo hasara ya udomozege, hasara ya udomozege, unakula kinachojitokeza. Kwa sababu kwamba sio masihara sasa, sio masihara sasa kweli bro. Anasema angelikuwa jamaa kwamba ungekuwa wewe ungejilia huo uji uliolala. Okay. Akaja akasema ila kweli mtu wangu kokote kambi. Kwa sababu kwamba du mwamba kajitwisha transformer. Mwamba kajitwisha transformer. Jana pia kuna comment alikuwa ameandika Cox anasema kwamba mwamba kaamua kujitwisha generator yenye short kichwani. So hapo mwingine leo anasema eti mwamba kajitwisha transformer. Kwa sababu kwamba dawa bongo mna maneno sana ise. Kwa sababu kwamba nchi ina ujinga mwingi sana hii. Akaja akasema sawa sana. Akaja akasema kwamba ziwa Victoria karibuni Mwanza ise. Eti ziwa la MASHALOVE ni sawasawa na ziwa Victoria. Akaja akasema mimi nachoka ise. Anasema kwamba ndugu zangu napenda mimi haya mambo. Akaja akasema kwamba hiyo sauti ya nani? Mbona kama sio riziki hiyo? Akaja akasema kwamba nimecheka ise, huyu itakuwa ni David Richards. Kwa sababu kwamba mapenzi bwana, mapenzi bwana. Akaja akasema kwamba nasubiri Baba Kuki afike kwa Zuena. Nasubiri Baba Kuki afike kwa Zuena. Zuena siku hizi anabandika kope. Mwingine pia akaja akasema ziwa lipo nje bahari kwamba ziwa lipo nje habari hana. Ziwa lipo nje habari hana. Akaja akasema du, ila hili ziwa jamani. Huyu akaja akasema hilo ziwa lipo ndani ya nguo au nje ya nguo. Huyu akaja akasema liko mpakani mwa ndani na nje. Huyu akaja akasema hiyo nguo aliyovaa inaitwaje? Kwa sababu kwamba ziwa liko nje ya nchi ya ise, uhuru umepitiliza. Huyu akaja akasema au labda nimekosea jamani. Kwa sababu kwamba ni nguo ipo ndani ya ziwa au ziwa liko nje ya nguo. Eti ni nguo ipo ndani ya ziwa. Huyu akaja akasema kwamba du, nyie jamani.
Kwa sababu kwamba naomba uje useme chochote Cox. Cox akaja akasema kwamba hiyo ni futuhi. Akaja akasema sema napenda komenti zako kila posti lazima nikukute. Akaja akasema kwamba nyimbo ya Mbosso ya amepotea hapa ndipo mahala pake sasa. Kwamba ile nyimbo ya Mbosso amepotea, natafutwa sijui nimepotea niko Tanga huku. Akaja akasema Masha alifanya surgery ya matiti akaacha makalio. Akaja akasema kwamba from auntie to MASHALOVE, I bet Aunt Ezekiel is really laughing wherever she is. So hapa anasema kwamba from Aunt Ezekiel MOZE IYOBO katoka kwa auntie mpaka kwa MASHALOVE. Anasema anahisi kabisa huko alipo na Aunt Ezekiel atakuwa anacheka kwa sababu kwamba nikajua papai. Yakaja akasema subhanallah, anasema kwamba nyonyo ya MASHALOVE ipo nje yote. Hello. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema njoo uone outfit ya Mashanyonyo na nyonyo lake. Kwa sababu kwamba cheki hilo nyonyo lake ise nje nje ka. Kwa sababu kwamba nyonyo nje nje. Kwa sababu kwamba kwani hawafai kuoana jamani hawa. Yakaja akasema mtindi au unambeba. Kwa sababu kwamba sema bongo nzima hakuna demo mwenye chuchu saa sita kama MASHALOVE. Kwa sababu kwamba hata kama ni kutafuta hela lazima ujitoe ufahamu, ila utafutaji wa MASHALOVE ni mgumu sana ise. Kwa sababu kwamba wanaume wengine wana moyo. Kwa sababu kwamba hivi mimba ya MASHALOVE iliendaga wapi? Akaja akasema ilipotea ghafla. Hata mimi jamani najiuliza hilo swali, mimba ya MASHALOVE iliendaga wapi? Ile mimba ile trend kweli. MASHALOVE akawa anasema ana mimba la Jimmy Mafufu na nini. Nashangaa tena kusikia tena yuko na MOZE IYOBO alafu mimba hata haionekani. Sijui mama wa watu walienda kuichomoa sijui vipi. I don't know, haijulikani. Lakini mwingine pia akaja akasema kwamba Big Mac inasukuma maziwa nje. Akaja akasema wewe mtoto mpumbavu sana, nimecheka. Akaja akasema du makubwa haya, kwa sababu kwamba Masha wahala. Akaja akasema kwamba jamani MOZE IYOBO kajua kumshusha samani Aunt Ezekieli. Leo Aunt anakuwa mke mwenza wa MASHALOVE kweli? Hapana isee. Kwa sababu kwamba mke mwenzie wapi? Aunt si yuko na mwanaume wake na wanaishi wote. Akaja akasema jamani sikazaa naye. Kwa sababu kwamba huyo anayeongea tayari kashapoteza ubingwa. Akaja akasema hawa wanataka kutrend, hakuna mapenzi hapo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.